إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, unwan ya khutba yetu ya leo tunazungumza namna ya Muislamu anavyotakiwa kuamiliana na mitihani. Ni khutba ambayo ni ya msingi sana kwa sababu kila mmoja ana mitihani. Mitihani kwa njia zake zote, kwa sampuli zake zote, lakini ni kuwa kila mmoja ana mitihani. Sasa sheria yetu ya Kiislamu kupitia maneno ya wanazuoni waliotunukulia kwenye vitabu, tunatakiwa tusimame msimamo upi wakati mtihani unapokufikia wewe ambaye ni Muislamu, ili tupate barabara ya hili tatizo ambalo pengine limekuwa sugu kwa kila mmoja. Mitihani inamfikia ikawa ataka kumshauri kila mmoja. Nina msiba ndugu yangu, wanishauri vipi? Nina mtihani ndugu yangu, nifanye vipi? Hizi tasaulat, masuala haya ambayo yanaduru katika vichwa vya Waislamu, biidhnillahi alkarim, kupitia miongozo ya Qur'ani na Sunna itakuwa ni yenye kumalizika. Lakini kabla ya kutaja zile barabara ambazo tumeashiriwa sisi tuzifuate, ningependa tuelewe ya kwamba mwanadamu vovote atakavyokuwa lazima apate mitihani. Imma ni mitihani ya kifamilia au mitihani ya kimwili wake au vovote vile, kila sampuli ya mitihani mwanadamu ni lazima. Natumia hili neno kwa utaratibu ili tufahamu ya kwamba mitihani kwa mwanadamu ni lazima. Dalili ya kuthibitisha hayo katika Suratul Insan, mwanzo mwanzo aya ya pili, Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin, hakika sisi tumemuumba mwanadamu kwa maji yaliyochanganywa ya mume na mke. Mal hadaf, malengo ni nini? Mwenyezi Mungu asema nabtalihi, ili tupate kumfanyia mtihani. Ili lazima kila mtu maadamu umekuja duniani, mtihani ni lazima, uwe ni mwanamume, uwe ni mke, uwe ni mzee, uwe ni kijana, uwe vyovyote vile. Mwenyezi Mungu asema ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhani tutawaacha tu waseme sisi tumeamini alafu tusiwape mtihani? Hapana. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, tumewafanyia mtihani waliokuwa kabla yao. Kupitia mitihani, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Mungu akawajua wale ambao ni wa kweli, wala ya'lamanna alkadhibin, na Mungu akawajua wale ambao ni waongo. Kwa hivyo kwa misingi hii ya Qur'ani tukufu, aya ya Suratul Ankabut aya ya kwanza na sura Al-Insan aya ya pili, tushatosheka. Kumbe mitihani lazima. Ukisha kuweka hiyo kwenye akili yako, huu ni utangulizi wa kwanza wa msaada wako wakati mtihani unapokufikia. Na hili lipeleleze, utakuta sisi wengi twaadhimisha na twafanya makubwa kwa sababu hii fiqhi ya Qur'ani hakuna. Sisi tuko kwa nini? Kwa nini mpewe mtihani? Na mwingine akatoa misemo, nimekosa nini kwa Mungu wangu mimi? Si lazima ukosee ndio upewe mitihani ndugu yangu. Waweza ukawa sahaba na sijida kama chapachi za vibandani, lakini ikawa humalizi, ukitoka hili linakuja hili. Kwa nini? Ni lazima upewe mtihani ili Mungu ajue nani mkweli na nani ambaye ni muongo. Khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, tumemleta duniani mwanadamu tupe mtihani. Na hii mitihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sampuli zake zote, wanazuoni wanasema daurun adhimun fi tarbiyati nufus, inacheza pati kubwa sana kwenye kulea nafsi ya mtu na kuipa mazoezi ya kubeba mazito na kuikuza akili ya mwanadamu wakati anapopatikana na mitihani. Hili hata kimaisha, hata kimisemo yetu sisi tunatumia. Utapitia kwenye mitihani, baada dhalika utasema lakini ilikuwa ni kheri. Tukikuuliza mitihani ni kheri kivipi? Naam, ni kheri, imekuwa vizuri pia, mzee ametulelea na shida, ndio maana leo nimekuwa strong, napambana mwenyewe. Ningelelewa ile kila kitu kiko, haya mawimbi ya mitihani yanayonikumba ingekuwa siwezi kuyabeba. Lakini sote tukubali hapa, wale waliopitia maisha ya tabu kuanzia na mwanzo wanaatarifu wenyewe kwamba ile misukosuko kwenye malezi waliopata hivi sasa wanajifakhiri kwamba mitihani ile na misukosuko ile imewafanya ikawa ni wanaume waliokamilika. Kwa hivyo usibabaishwe wala usishtakie wala usihuzunike kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekupa mitihani. Pana neema kubwa na fadhila kubwa sana. Baada ya kulifahamu hilo, ndugu yangu katika iman, jambo la msingi zaidi unalotakiwa kufahamu mimi na wewe ni kwamba mtihani sasa umekufikia. Tunatakiwa tuchukue mwelekeo gani, manhaji gani ambao tunatakiwa sisi ni wenye kuifuata. Mambo matatu ya msingi. Kuna mengine katika kitabu Nadhratun Naimi, bwana amesalsil njia za Muislamu kupita wakati anapopewa mtihani wa furaha, mtihani wa kheri. Haya pia si wengi katika sisi Waislamu tunaoyajua, eti kuna mtihani kwa kheri. Sisi tumezoea mwenye mtihani huwa ni mabalaa na matafa chungu mzima. Kumbe usomi unasema na Qur'ani inasema unaweza ukapewa kheri na ikawa nini?
Na ikawa ni mtihani, usiketi tu wewe ukaona mambo yako shwari, una utajiri wako mwenyewe, una nyumba zako, una nafasi yako ya kimaisha, ukaona hakuna mitihani. Hiyo kheri unayoifurahia Mwenyezi Mungu ashakupiga tarbini yake ya kuangalia ni mtihani amekupa. Na haya yamethubutu kwenye nini? Kwenye Qur'an, wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tutawapa mitihani kwa kheri na kwa shari. Tuko pamoja Waislamu? Tayib. Sasa mwanachuoni huyu mwenye kitabu Nadhratun Naim, Sheikh Saleh, ameweka milango miwili ya msingi sana. Mlango wa kwanza, njia za wewe kupita wakati umepewa mtihani wa kheri, na njia za wewe kupita wakati umepewa mtihani wa shari. Sasa khutba yetu ya leo tunazungumza njia za kupita wakati unapopewa mtihani wa shari, kwa sababu mengi sisi ni hayo. Tunataka kujua tutapita vipi. Mambo mengi sana, lakini kwenye khutba ya leo tuchukue mambo matatu ya msingi. Tukiwa nayo ndugu zangu katika iman, basi hakuna mtihani ambao utakaotubabaisha. Vovote mawimbi atakavyokuwa, tutasimama msimamo ambao ni wasawa. Jambo la kwanza wanazuoni wanasema as-sabru wal ihtisab. Mtihani unapokufikia, kuwa na kitu kinaitwa as-sabru, subiri, na kuwa na kitu kinaitwa al-ihtisab, kutarajia kwamba ule mtihani uliopewa pana kheri na pana thawabu na pana mazuri mbele. Haya mawili ya msingi kuzingatiwa kwenye mtihani. As-sabru kwanza. Ukishakupewa ile habari, halo fulani, naam, haya kuna hili lako, tukua hapo hapo. Kwanza lete kitu kinaitwa as-sabru, subiri ndugu yangu. Na subiri kwa sababu kuna mazuri mbele yanakuja. Japo wewe utaona haya ya shari, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia kheri mbele ya safari. Kwa hivyo la kwanza, kuwa na subra na mitihani inapokukumba, na uwaige wema waliotangulia. Tuigeni wema Sheikh. Mwangalie Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam, walipewa mtihani wa kutukuliwa mwanae akapotea kwa miaka, ikaenda ikaenda mpaka akapofuka mato. Lakini kila anapoulizwa anasemaje? Fasabrun jamil, subra ndiyo nzuri nitakayoilazimu mimi. Kwa nini wasubiri ya Nabii Allah Yaqub? Asema asallahu an yatiyani bihim jami'an. Anaweka dhana nzuri kwa Mola wake mbele ya safari. Haya ninayoyapitia si bure Sheikh, haya kuna mazuri mbele. Na naam, yalikuja mazuri ambayo ni makubwa kuliko mtihani aliyopitia. Amepokonywa mwanawe na akawa kipofu. Sawa? Sikiliza malipo. La kwanza, mwanae ni mfalme wa Misri, moja hiyo. Thaniha, mwanae ni nabii baada yeye ni yeye Yusuf alayhi salam. Ya tatu, idhhab biqamisi hadha, tukueni kanzu mtupieni babangu, ataregea kuona. Mangapi hayo? Matatu. Kwanza, Mungu anamlipa kwa kumfanya mfalme mwanaye aliyepotea nchi ya Misri. Wa Ta'ala akamregeshea nuru ya macho yake ambayo ilikuwa imepotea. Hayo hayakuja hivi hivi Sheikh, yamekuja kwa sababu Nabii Yaqub alijilazimisha na subra, akasema fasabrun jamil, subra ndio nzuri.
Sasa hii ni fiqhi ya Qur'ani ambayo inatakiwa Muislamu anapoisoma awe ni mwenye kutukua mafunzo. Mitihani inapokujia kuwa na subra na ulete ihtisab ya yale ambayo yamekufikia. Ndugu zangu katika iman, kila mmoja ajua mitihani tunayopitia kuhusiana na taifa letu la Kenya. Mwenyezi Mungu alipe utulivu na amani na alinusuru na mabalaa yote. Mitihani wananchi wanaopitia hivi sasa ni maisha vile yalivyokuwa juu. Kila mmoja alalamika kuhusiana na nini? Kuhusiana na maisha. Sasa kinachotakiwa kufahamika hapa, twatafuta njia sisi, mitihani ndio hii, twapita wapi? Sisi tumeshika barabara sio. Wajua barabara yetu ni ipi? Barabara yetu ni huyu rais huyu. Kwa hiyo haya tulionayo haya yote ni huyu bwana tuliompa kiti, na hiyo ni barabara ambayo sio kabisa, sio. Mabalaa tulionayo si rahisi. Qur'ani itazungumza hapa na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema kwenye kuthibitisha mtu mtihani ukimfikia takiwa awe na subra. Kwenye hadithi ya Zubair asema Zubair, shakauna ila Anas, sisi tulikwenda kupeleka mashtaka kwa Anas, Anas bin Malik, ma nalqahu min alhajjaji, mambo ambayo tunayoyapata na utawala anaouleta huyu Hajjaj bin Yusuf maarufu, ilikuwa ni kiongozi wa kitarehe, sio mchezo. Hazungumzi maneno mengi, anakwenda na vitendo. Faqala, walipopeleka haya malalamishi sasa kwa Anas, Zubair asema tumekwenda kwa Anas kumwambia, hebu Hajjaji mvipi bwana? Hebu angalia maisha yalivyo, yamekuwa juu, maisha tabu. Wakapeleka malalamishi. Sikiliza Anas akawaambiaje? Awaambia isbiru, subirini kwanza. Hii faida ya kwanza. Unaona wasomi hao, asema isbiru, hakuambia kacheni muandike itwaje maandamano wala mfanye fujo, la. Hakuwapa ushauri huo. Akamwambia maisha magumu, tokeni, fanyeni maandamano, muonyesheni kwamba hatukutaki. La, qala lahum isbiru, fanyeni subra. Kwa nini? Nukta zaja. Sikiza kwa makini ndugu yangu, kwa sababu sisi tabu yetu lolote linalotufikia hatulishiki tukaliweka kwenye mizani ya dini yasemaje. Kila mmoja huzungumza yake tu. Mimi fikra yangu, mimi rai yangu, mimi muono wangu. Si masala na muono hapa. Hapa tunazungumza sheria yasema nini. Akamwambia isbiru, subirini, kwa sababu fa innahu la yati alaykum amun. Ya salam, hakuna kitu kizuri kama elimu ndugu yangu. Jambo moja la fakhri na la fadhila kubwa sana. Fa innahu, nawaambia musubiri, kwa sababu la yati alaykum amun, hakuna mwaka wowote utakaowajilia nyinyi, illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, isipokuwa ule mwaka unakuwa muovu kuliko uliotangulia. Sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno ninayowaambia nimemsikia mtume wenu akisema ya kwamba kila mwaka ukisonga unakuwa muovu kuliko uliotoka. Angalia maneno ya mtume namna gani anavyokuwa yenye kubakia hayanguki. Kila mmoja usema afadhali nani? Hamtaki kusema waseme katika uongozi, mtasema tu katika uongozi afadhali nani? Maneno ya sasa, afadhali fulani, eh? Ndivyo sivyo? Sasa nikuongezee na kachumbari. Mzee aliyoko sasa akimaliza mtasema afadhali huu kuliko huu anayekuja. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hayanguki.
Hauji mwaka kwa watu isipokuwa unakuwa muovu kuliko uliotangulia. Tayib. Alianza baba wa taifa, alipotoka akaja mzee, alipotoka akaja mwingine, tukasema afadhali mzee. Alipotoka mzee mwingine akaja kijana, ukasema afadhali ule mzee. Alipotoka kijana akaja kijana ambaye uko sasa, sema afadhali kijana aliyotangulia. Na miaka 10 baadaye atakayekaa kwenye kiti, tutakumbushana tena hapa ya kwamba afadhali aliyetoka kuliko ambaye uko sasa. Kwa nini yatoke hayo? Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayaanguki. Hauji mwaka kwa watu isipokuwa lazima utakuwa ni muovu kuliko ule ambao uliotangulia. Hakuna cha kufanya. As-sabru as-sabru yaj'alu al-'abdu fi ma'iyati Allah. Subra inamfanya mtu akawa pamoja na Allah tabaraka wa taala. Qala taala inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Na subra inamfanya mja akawa na yakini ya kwamba inna ma'al usri yusra. Na subra inamfanya mja akajua ya kwamba aliyeleta hili balaa ni yeye Allah, na yeye ndiye atakayeondoa. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Ikhwatal iman, la kwanza tukua ni as-sabru. Nukta ya pili ihtisab. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta hii mitihani, kwenye kauli yake Mtume asema ma yusibu almuslim min nasabin, Muislamu hafikwi na tabu yoyote ile, wala wasabin, wala hafikwi na maradhi, wala hammin, wala hafikwi na hamu na kuwa na dhiki, wala huznin, wala huzuni, wala adha, wala maudhi, hatta shauka, mpaka ule mwiba unaokudunga unapotembea, illa kafara Allahu biha khatayahu, Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi kwa haya yaliyoorodheshwa hapa. Una stress za kazi, una stress za nyumbani kwako, una mawazo ya wanao, una mawazo ya maradhi yako, una stress ya kila jambo. Ihtasib, jua huo ni mtihani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufitia madhambi kupitia mitihani kama hiyo. Piga muhuri kwenye nukta ya kwanza, mtihani inapotufikia kuwa na kitu kinaitwa as-sabru wal ihtisab. Thaniha, jambo la pili au njia ya pili ya kufuata mitihani inapotufikia, wanazuoni wanasema muhasabatu nafsi, ni kujihisabu nafsi yako na kuzingatia maisha yako ulionayo na yatakayokuja mbele, na uzingatie nia yako kwenye maisha yako mbele, na ujue ya kwamba kila linalokufikia limekufikia kwa sababu ya makosa yako mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema ma asabaka min hasanatin famin Allah, mazuri yanayokufikia kutoka kwa Mola wako. Wa ma asabaka min sayyi'atin, na maovu yanayokufikia famin nafsika, sababu ni wewe. Kwa hivyo yote haya tunaopitia, usimtafute president, usimtafute governor, usimtafute seneta wala mzee wa ncha wala mzee wa nyumba kumi kumi. Hawa hawahusiani na dhiki zako kabisa. Na ukiishi kutafuta hao, ndugu yangu, utapotea mahesabu na utakuwa na mabalaa miaka ngia miaka toka. Shika barabara hizi. Zipi yanayokufikia kwenye maisha yako, sababu ni wewe mwenyewe. Mimi ninayezungumza na wewe unaonisikiliza, kila mabalaa na miujiza na majungu, elewa kwamba sababu ni sisi. Ndio tunaambiwa jihisabu nafsi yako, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Jihisabu nafsi yako kabla hujafanyeje? Kabla hujahesabiwa. Hapa nitafafanua kwa kusema ya kwamba mitihani unapopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Ni alama ya Mwenyezi Mungu kuonyesha mapenzi yake kwako. Lakini hili wachache, eti sisi kupewa mitihani Mungu aoneshe mapenzi yake kwetu. Hili ni wawili watatu wa kuhesabika, wale ambao ni wacha Mungu bimaana alkalima. Sababu ya pili ambao ndio tuko wengi, Mwenyezi Mungu anakupa mitihani kulingamana na dini yako na muamala wako wewe, nafsi yako ikoje. Sasa linalotakiwa mtihani kukifukia tu, jihesabu nafsi yako. Chukua faili, fungua faili inayofungamana na muamala wako wewe na Mola wako. Fungua swala zako, hebu jiulize waswali vipi. Jiulize Qur'ani yako wasoma kwa mwezi mara ngapi na kwa siku mara ngapi. Jiulize, jiulize, jiulize ibada zote. Kisha fungua faili ya wazazi wako, muamala wako wewe na wazazi wako ukoje? Mwasikizana hamusikizane? Mmoja asema baada ya kuuliza hili swali na majibu yakatoka, nikamwambia hebu chunguza shekhe, kuna shida gani? Akaketi siku ya pili asema, ustadhi, ni kweli mimi na buda picha haziendi. Nikamwambia picha haziendi eh? Sasa hizi picha ambazo zimesimama haziendi wewe na mzee, ndio sababu ya majanga yako. Na hiyo ndio jawabu inayotakiwa. Watu wasijifanye maswahaba. Tabu yetu sisi hujifanya maswahaba. Mtihani ukimfikia, kwani mtu paka kusema mimi nimekosa nini? Unajua manake hastahiki kupewa mtihani yeye sahaba eti. Nimekosa nini kwa Mola wangu? Kisha ati akiambiwa jipigie hesabu, hupiga hesabu za haraka haraka. Nimekosa nini kwa Mola wangu? Kama nkuswali na swali, kama sijui ni kufanyaje nafanya. Apige hesabu za shekhe. Kaketi kwa makini, jiangalie nafsi yako. Haiwezekani bwana, haiwezekani. Lazima iwe ni moja katika mawili, ukubali moja. Umepewa mtihani, Mwenyezi Mungu ni alama ya kupenda, amalan biqaulihi inna Allaha idha ahabba 'abdan ibtalahu. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake humpa mitihani. Hiyo sababu ya kwanza. Ya pili ni hiyo kufutia wewe madhambi, umekuwa mkora. Sasa chagua wewe, ni sahaba mitihani ulionao ni Mungu yakupenda ama ni wewe mwenyewe muovu? Mimi nasema usijitie kwenye hii ya kwanza kwamba wewe ni sahaba, toka huko. Jiweke kwenye grupu kwamba wewe wastahiki balaa hizi kwa sababu una majanga chungu mzima kwenye dini yako. Hapo sasa ndo utakuwa ni mwenye kurekebisha. Lakini ukijiweka kwamba wewe ni perfect, hukosei wala hufai kupewa mitihani na hustahiki, mitihani hayatomalizika na Mwenyezi Mungu ataendelea kukumiminishia mitihani. Barabara ya pili, mtihani unapokufikia, keti kafunge mlango. Kwa nini nipewe huu mtihani? Jitizame ndugu yangu, hasib nafsaka. Billahi alayka, nakwambia ukikaa kwa muda wa siku kadhaa na ikawa una insaf kwenye moyo wako, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajijua hapa, lazima utapata kuna blanda umefanya. Hiyo lazima. Labda ujifanye hamnazo tu, utake kuwadhihirishia watu wewe ni mwema, lakini ukikaa peke yako piga mahesabu, mimi hii tabia kumangamanga na warembo ndio haya yote, au sivyo? Piga mahesabu, nakumbuka bwana yule mzee tuliomrusha kile kiwanja kile. Lazima utapata kuna dosari. Sasa ukishakupata, regea nyuma, badilisha laini, kaa kwenye barabara ya sawa. Hapo hapo utaona Mwenyezi Mungu amefanyeje, amekuondoshea. Hili ni jambo la pili la msingi ambalo tunatakiwa tulizingatie. Na ikija kwamba wewe ni mkosaji, utakuja moja moja kwenye kufanya tauba. Wallahu subhanahu wa ta'ala yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina. Istighfar ziwe nyingi, kuwa na istighfar nyingi wakati unapopewa mtihani. Mwenyezi Mungu anasema subhanahu wa ta'ala, Hikayatan an nabihi Nuh alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nikamwambia kaumu yangu fanyeni istighfar kwa Mola wenu. Natija yursili samaa alaykum midrara, atawaletea nyinyi mvua, wayumdidukum bi amwalin wa banin, na atawapa mali nyingi na watoto wengi. Njia ya kupita mitihani inapokufika, pesa zimekuwa hazionekani, regea nyuma, jihisabu nafsi yako, fanya istighfar na utapata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuondoshea. Al-amru thalith al-istiqama wat-taqwa, ni kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo baada ya kwamba ushatubia, ushajihisabu nafsi ukajua mimi ndiye sababu ya mitihani. Lazima uwe na msimamo baada ya kutubia, na uwe na uchamungu na attaqwa iwe ni yenye kuendelea katika maisha yako. Likipatikana hili, Mwenyezi Mungu atoa dalili na atoa ushahidi katika Qur'ani tukufu ya kwamba uchamungu ndiyo suluhisho ya matatizo. Asema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma zangu mimi ni kubwa na ni pana, zimeenea kila pahali. Lakini fasaaktubuha lilladhina yattaqun, nitaziandika na nitawapa wale ambao ni wacha Mungu. Wayutuna zaka, na wanatoa zaka. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale aya zetu wanaziamini. Rehma za Mungu kwenye hii aya kama tupeleleza zimewekewa masharti. Rehma zangu Allah asema zimeenea kila mahali mtazipata, lakini fasaaktubuha, nitawapa wale ambao masharti hayo, yattaqun, ambao ni wacha Mungu. Karibuni maneno, masharti ya Mungu, masharti ya Mungu si wengi katika sisi tunaotaka kutimiza. Wajua mimi nikizungumza na mifano, natoa mifano ambayo yaliyo hai tunaoishi hivi sasa. Umeona hii aya, Mungu amesema rehma zangu nitazitoa kwa ambao ni wacha Mungu. Lakini haya masharti utakuta hatuyatekelezi sisi. Twazitaka vile vile. Yani madamu umesema una nyingi rehma, we tupe tu. Hakuna cha masharti. Lakini kwenye maisha yetu ya dunia, kila kitu masharti. Ukipeleka makaratasi yako kuomba kazi kwenye kampuni, kabla hujapeleka ukamuona mwenzako anayefanya pale, nataka kuapply, naam, hebu ni ngumu kukubaliwa wewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna karatasi moja hakuna, na hiyo lazima. Shekhe yule bwana hata kama nkuiba atatafuta pesa kwenda kutafuta yale masharti ya yule mwenye kazi, madamu ametaja lazima uwe na leseni ya gari kubwa, hata kwenda kusomea mpaka amalize aseme hii hapa. Kwa nini ametekeleza masharti? Ameambiwa bila ya masharti kazi afanyeje? Hamtaki kujibu, mtawajibia kazi hakuna. Sasa ukija kwenye masala ya dini na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Mwataka rehma? Naam. Mwataka maisha mazuri? Naam. Mwataka watoto? Ndio. Mwataka pesa? Ndio. Mwataka amani? Ndio. Sawa, nitawapa. Fanya 1 2 3. Hatutaki. Awe niambie itakuwaje mambo haya? Kwenye dua, ya Rabbi, tutaka utujibu dua zetu. Umesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Mungu aseme sawa. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, waja wangu Muhammad wakikuuliza waambie niko karibu. Ujibu da'wata da'i, najibu dua ya yoyote atakayeomba, kwa sharti falyastajibu li, waniitikie yale niliyowaambia kwanza. Waniitikie kwa maana nimetoa amri chungu mzima kwenye Qur'an, waambie wajibu na waambie waja wangu wafuate. Waliyu'minu bi, sharti la pili, waniamini peke yangu, Waate kina Kalimanzira na kina matabibu na dawa za kusugua kwenye kitwa. Washirikina wengi tu. Waate hizo. Wakifanya hivyo mtajibu maombi yao. Hatutaki. Hakuna anayefuata hayo. Yaani wewe wataka ujibu dua, wewe hapo hapo mnyang'anyaji, wewe ni dhalim, wewe hapo hapo ni mzinifu, wewe hapo hapo ni muuaji, wewe hapo hapo mkatili. Kisha utaka ukisema Rabbana kwa wewe kishingo upande kana ndio Mungu akuone sahaba ho. Hakuangalii kikosi kukaa upande Sheikh. Ya akhi, Mwenyezi Mungu anaangalia huyu anayeomba amemuomba nani, na yale niliyomwambia afanye ameyafanya, hakuyafanya. Hii ni khutba ambayo lao tukitoka nayo hapa tutaishika kikweli kweli, hakuna mabalaa, hakuna lolote. Lakini tukiata hapa tutalalamika tabu na tutalalamika dhiki mpaka kiama kitasimama. Sisi tutabakia tu fulani mwaka ujao baada ya miaka 10 tutampa yeye, tutauza sera zake. Uza sera za mtume chwate mambo mengi bwana. Tutauza sera zake, huu ndiye atakayetuokoa. Mungu tuangalia tu. Yaani mimi nawaambia mufanye masharti ni waondoshee, hamutaki sio? Tutampa sahaba haswa, tutampa kiti shika. Akiketi Mungu ambia wasage. Wasage kwa uzuri tena mara mbili yule aliyotoka. Tutakuja tena, wallahi watu badilika. Hawakubadilika, ni sisi wenyewe. Hapa lazima watu waambiane ukweli. Haya masala ya kuketi tu kujiona sisi masahaba. Sheikh, sisi kwani tuna nini? Sisi tuna madhambi mangapi ambayo yanapelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe majanga tulionayo? Tuwe na istiqama na tuwe na takwa. Mwenyezi Mungu asema fasaaktubuha lilladhina yattaqun, mwataka rehema zangu nitawapa wale wanaoniogopa mimi. Sasa tunataka rehema, sote tuwe ni wacha Mungu. Usitake rehema kisha ukawa si mcha Mungu. Mshairi asema tarju najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabasi. Wataka kufaulu na hutaki kushika barabara za kufaulu. Barabara za kufaulu nzipi? Ni tuwe wacha Mungu na tuwe wenye ibada ili Mungu atufaulishe. Sasa tunataka kufaulu bila barabara zake. Mshairi akwambia inna safinata la tajri ala al-yabasi, jahazi haitembei kwenye mchanga baba. Upo hapa kuna wavuvi hapa, ndivyo sivyo? Utukue jahazi umeweka kwenye kabro pale, hongoje itembee. Utangoja lazima labda kunyeshe mvua kufurike ndio itembee. Lile lile ambalo la maji ndio barabara yake, likipatikana ndio jahazi itatembea. Na kwenye dini ni hivyo hivyo shekhe. Twataka sisi saada na twataka Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu. Ndugu zangu, turegeeni nyuma na tushikamane na dini, haya yote yatamalizika. Waqala ta'ala, Mungu akasema tena nikifunga khutba, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sharti wa man, na yule atakayemcha Mungu ndio tunatoa barabara. Wayarzuqhu min haythu la yahtasib, tutampa riziki kwa njia ambayo hakutarajia. Kwa nini tumpe riziki kwa njia ambayo hakutarajia? Alikuwa mcha Mungu. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Hizi ni barabara tatu za msingi mtu anapofikwa na mtihani anatakiwa awe ni mwenye kusimama nazo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadal mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, nadhani tumefahamiana vizuri kupitia Qur'ani tukufu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, barabara za kututoa sisi kwenye mitihani tulionayo tofauti tofauti, na zaidi mtihani wa hali ya maisha vile ilivyo katika taifa letu la Kenya. Kila kukicha mambo yanafanyeje? Yanapanda juu. Kuandamana na kurekodi vipindi, sijui na kufuata sijui kundi la haki za kibinadamu, sijui msemaji wa serikali, sijui mzee wa mtaa, haisaidii kitu Sheikh kabisa. Tena hakuna lolote tutakalolifanya likafaulu mbali na hili tunalolizungumza hapa. Na ukitaka kujua hilo, si kila mmoja hapa ashajua maisha vile yalivyo. Baada ya miaka 5 kuna nini tena? Kuna uchaguzi, ndivyo sivyo? Atakuwa ni huyu huyu. Kwa nini nafasi ya kumbadilisha sisi tumeipata alafu asibadilishwe? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hajataka abadilishwe. Lakini leo Mwenyezi Mungu ataona waja wake namna wanavyompenda na namna wanavyowajibika na dini yake, atatoa sababu ni nyingi Sheikh. Sababu ni nyingi. Tahamaki ule ameondoka, mambo yamebadilika. Tahamaki ule kama zare si zare, mmerejea kwenye barabara ya sawa. Kwa hivyo tutokeni leo ya kwamba sukari kupanda, mafuta yatapanda mpaka atafika mbingu ya kwanza, hayajapanda bado. Ikiwa watu hawatopiga a'udhu billahi minash shaitani rajim, twenda sipo sisi, basi tutaendelea na kulalamika. Kitahamaki wewe hulalamika sufuri, mafuta yamepanda, samaki hawanuliki. Ukitahamaki kwamba baba uko kikoani marabuka, wewe ulikuwa ukitizia na dunia tu, wewe ulikuwa huna time na dini yako, ushafinikwa pale, ndo sasa kumbe ni akhera huko, ni akhera baba, ndo ushafika hapa. Sukari na chumvi umeziata wapi? Duniani. Hebu jamani tupige na watu waregee nyuma ustadhi, watu waregee nyuma. Na miongoni mwa sababu ni kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuhudhuria vikao vya dini na kutekeleza swala kwa jamaa, na kuwa na roho safi, na kuwa na mualama mzuri na wazazi wetu na wake zetu na watoto wetu na kila upande na majirani zetu. Hapo mambo yatatengea, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie mitihani hii tunaopitia, na amuongoze barabara ya sawa kiongozi wetu, na ajue ya kwamba wananchi wake wanaumia. Na sisi wananchi tuchukue mazingatio kwa hii mitihani inayopitia, tujue kwamba sababu ni sisi wenyewe. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.